Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh langu Sheikh Muhammad amezungumza maneno makubwa, maneno ya takwa.
Sallallahu alayhi
Akatanguza maneno ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hii aya ukiangalia ina maana marefu mapana sana. Katika jumla ya maneno haya ambayo ameyazungumza Sheikh Muhammad, tujiulize kwa nini mashehe wa zamani walikuwa na elimu ndogo na inakuwa ina baraka kubwa kuliko mashehe wa sasa hivi wana elimu nyingi lakini hamna baraka za elimu. Mkuu wangu amezungumza Sheikh Nuhu kwamba elimu yake ilikuwa ni ndogo, lakini angalia baraka za elimu yake ilikuwa ni kubwa mno, mpaka panaelezwa jana Sheikh azungumzia habari za usomaji wake kwa Sheikh Nuhu, ni kuonyesha kwamba Sheikh Nuhu amefanya kazi kubwa ya kuisomesha elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaacha kizazi chema, na mpaka leo tumekusanywa hapa kwa ajili ya kizazi chema ambacho ametukusanya hapa. Sasa swali, kwa nini elimu ya mashehe wetu wa zamani pamoja na elimu ndogo waliokuwa nayo inakuwa ina baraka kubwa sana, na elimu ya mashehe zetu wa sasa hivi elimu yao ni kubwa lakini haina baraka? Kwa nini? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma, kwa sababu mashehe wetu wa zamani walikuwa na takwa, mashehe wetu wa sasa hivi hawana takwa.
Bianfusihim.
Ndio maana ile baraka inafanyaje? Inaondoka. Ukaona kwamba elimu imekuwa nyingi, lakini kwa sema elimu yapungua kwa sababu haina baraka. Kwa hiyo ukiangalia silsila ya mzee wetu, amejitengenezea mazingira ambayo haya yatamnufaisha hapa duniani na akhera. Yeye aliangalia akhera, hakuangalia dunia. Na ndio kaishika aya ya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sheikh Nuhu ameangalia sana hii aya. Enyi watu ambao kwamba mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi ni jambo gani imelitanguliza kwa ajili ya kesho. Sheikh Nuhu ameiangalia sana hapo. Ndio maana shekhe langu mgo wangu akasema katika umri wake mtu wa Sheikh Nuhu, yeye umri wake ameumaliza katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliangalia hii aya. Na katika jumla ya silsila ya elimu ya Sheikh Nuhu, mimi jana nimepata faida kubwa sana. Nimepata faida kubwa mimi katika jumla ya elimu ya Sheikh Nuhu pia, kumbe mimi nimo. Nimejua jana. Maana yake katika jumla ya elimu ni yule Sheikh Omari alikuja kufundisha mnazi. Baada ya kufundisha mnazi, Sheikh Ramadhani akaja naye mnazi, Sheikh Ramadhani yule pale. Akapokewa na Sheikh Idi Gunda, ambaye ndio shekhe wangu mimi. Baada ya kumpokea Sheikh Gunda, Sheikh Gunda akampokea Sheikh Ramadhani, akamkabidhi darasa letu sisi, ikawa tufundishwa na Sheikh Ramadhani. Sasa silsila ya Sheikh ya elimu ya Sheikh Nuhu kumbe imekwenda mpaka taifa imenigusa. Subhanallah.
Mashaallah.
Kwa hiyo mimi leo kuanzia sasa hivi Sheikh Omar ukiandika wale watu wanafunzi wa Sheikh Nuhu wajukuu, mimi pia uniandike. Maana na mimi pia ni nimo. Kwa sababu gani? Ameeneza ilmu, ameacha kizazi chema. Ndio katika jumla ya amali ambayo itampata mwanadamu, na ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna mimma yalhiqu almu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nashara.
Naam.
Hakika jambo ambalo kwamba litakalompata mu'min au atapata mu'min katika amali zake na mema yake Baada ya kufa asema ilman allamahu wa nashara, ni ilmu ambayo ameifundisha ile ilmu na akaitawanyisha ile ilmu. Kwa hiyo Sheikh Nuhu ameeneza ilmu mpaka imefika Mnazi, imefika Ndungu Misufini, ikafika Same. Huyu ni mwalimu mwanafunzi mmoja tu, hao wanafunzi wengine wamekuwa wapi? Mwanafunzi mmoja tu ameeneza sehemu ngapi? Mbaramo, Mnazi, Mnazi Misufini, Misufini Same,
Umesahau Mgandu.
Mgandu pia. Huyu mwanafunzi huyu. Na katika silsila aliyozungumza manaqib ya Sheikh Nuhu asema ana wanafunzi wengi. Huyu ni mmoja tu, hao wengine nao